Mimi naitwa Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Mbeya. Kwanza kabisa niseme tu kwamba kupitia mashindano ya NBC Premier League ambayo kwa namna moja au nyingine tarehe 25 kutakuwa na mechi kubwa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Mimi niseme tu kwamba hali ya usalama iko timamu, iko full, na kamanda wa polisi wa mkoa ameshatengeneza mazingira ya hali ya usalama wa kutosha. Kama mlivyoona wakati jana timu zikiwa zinaendelea kuwasili, hasa Yanga walivyokuwa wanatoka kwenye uwanja wa ndege wa Mbeya, wakakuta usalama ni wa kutosha sana. Kwa hiyo hali ya usalama iko shwari, iko fiti. Kwa hiyo karibuni sana uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Lakini la pili ni swala la masuala ya uwanjani. Kesho ni kesho, asiye na mwana aeleke jiwe, asiye na mtoto basi ajitokeze katika uwanja wa Sokoine ajionee watoto wengi watakao kuwepo kwenye dimba la Sokoine wakitizama soka la kisasa kabisa kati ya timu ya Mbeya City na timu ya African Young Africa. Kwa maana ya kwamba Young Africa wanatoka jijini Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani, na Mbeya City wanakoma Kumwanya, wanatokea katika jiji la Mbeya. Mimi niseme tu kwamba kwenye mchuano huu wa kesho unatarajia kuwa na burudani ya hali yake, kwa sababu Mbeya City wamekuwa vigogo wa vigogo, kwa maana ya kwamba Simba alikufa kwenye kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya goli 1-0. Azam alikufa goli 2 katika dimba hili la Sokoine. Sasa wataamini kwamba kigogo aliyobaki ni Yanga, lakini Yanga anakwenda na kitu kinachoita unbeaten mpaka anamaliza ligi. Kwa hiyo ujue kwamba mvutano ni mkubwa. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi sana kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, kwa sababu Yanga pia wana mchezaji Mayele anataka awanie kiatu cha dhahabu ambacho kwamba cha mfungaji bora. Kumbuka kwamba ana goli 16 na George Mpole kutoka Geita Gold ana goli 16, lakini pia ila Yanga amemzidi Mpole kwa clean, kwa maana kwamba assist zake za Mayele ni nyingi kuliko za bwana Mpole. Kwa hiyo ni mechi ya ushindani ya kitakwimu, maana ushindani wa kitakwimu, ushindani wa kitakwimu na ushindani wa kutengeneza sifa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wananchi wa Mbeya wanakwenda kupata burudani nzuri sana siku ya Jumamosi tarehe 25, na uwanja wa Sokoine utakuwa wazi kuanzia saa 12 alfajiri. Kwa hiyo watu wataanza kuingia saa 12 asubuhi, na ikumbuke kwamba Yanga ndipo anakuja kukabidhiwa lile kombe lake la ubingwa wa mara 28 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni sherehe pia, yani Yanga pia kesho ni siku yao ya sherehe, lakini na ni siku yao ya kukabidhiwa kombe. Sasa uone jinsi ushindani ulivyo mkubwa kwenye siku ya kesho ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 ndani ya uwanja wa kumbukumbu Sokoine jijini Mbeya. Lakini pia niseme tu kwamba nawapongeza sana Mpenja TV kwa namna ambavyo wanakuja mbio sana. Wanakuja mbio kwa sababu wanatafuta matukio ambayo yako current na wanaripoti vizuri matukio yao, na imani kwamba baada ya muda mfupi watakuwa wakubwa zaidi ya jana. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba kama mnavyofahamu mkoa wa Mbeya una burudani za kutosha. Na hata hivyo ni kwamba hata wenzetu wa Simba nao wako njiani leo, watakuwa naingia wakati wote kwenye jiji la Mbeya kwa ajili ya kupambana na wenzetu wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni mechi pia nayo itakuwa ya moto kweli kweli, kwa sababu Prison naye ni timu ambayo haipo kwenye nafasi nzuri sana na lakini pia wakati huo huo ni kwamba na Simba naye baadhi ya wachezaji pia wanahitaji kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba karibuni sana Mbeya, karibuni sana The Green City, karibuni sana kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Kwanza mimi niseme tu kwamba kupitia mchezo huu wa Mbeya City na Yanga Africa, maana wenyewe wanasema Yanga Africa sio da Yanga Africa, kwa sababu mashabiki wa Yanga wako Tanzania nzima au mashabiki wa Simba wako Tanzania nzima, sio Simba ya Dar es Salaam, ni Simba ya Tanzania, Simba ya Tanzania, Simba ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga ya Afrika. Kwa Hiyo kuna tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa namna moja au nyingine fursa ni kubwa kwenye mkoa wetu, kwa maana kwamba hoteli nyingi mpaka hivi sasa zishajaa na ziko zina wateja wa kutosha, lakini pia wanayanga wamejitokeza kwa wingi sana kuja kushuhudia namna ambavyo kombe wanavyokabidhiwa siku ya tarehe 25 milango ya saa 12 jioni. Kwa hiyo maandalizi tayari yashakamilika, wenzetu wa NBC wamefanya vizuri na CEO wa NBC yuko ndani ya jiji la Mbeya ninavyozungumza sasa hivi. Mida ya saa 5 atakuwa anaripoti katika maeneo haya ya ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mambo ni mazuri na fursa ni kubwa, biashara zinafanyika, lakini pia hoteli zimekuwa zikitumika, watu wamechukua vyumba vya kutosha, lakini pia hata burudani unavyoangalia kwamba kwa mfano wenzetu wa Yanga pia watakuwepo City Pub na mtu anaitwa Mario. Maana yake ni kwamba watakuwa wanasherehekea ubingwa wao kwenye viwanja vya City Pub ndani ya jiji la Mbeya. Lakini pia kutakuwa na ukumbi wa Dhamira pale, kutakuwa na watu wachache watakuwa wanafurahia pia ubingwa mara 28 wa NBC Premier League. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni burudani juu ya burudani ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Karibuni sana wananchi wote wa mikoa Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya yenyewe, lakini Songwe, Rukwa na Katavi na hata Tabora. Watu wamekuja toka Tabora wanakuja kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu na namna ambavyo Young Africa anavyokabidhiwa kikombe chake. Nashindwa kuizungumzia Mbeya Kwanza kwa sababu haipo Mbeya, ipo Ruvuma. Kwa hiyo ningependa zaidi kuzungumzia Tanzania Prisons, Ihefu na Mbeya City, ambapo Ihefu amepanda daraja, yuko ligi kuu. Mbeya City mpaka hivi sasa alipofikia pointi zake 35, kushuka daraja ni ngumu kwa sababu yuko kwenye hatua nzuri. Lakini pia ukienda kwa Tanzania Prisons sio kama yuko kwenye nafasi mbaya sana, yupo kwenye playoff sasa hivi. Kwa wakati wowote manake ni kwamba anaweza kufanya vizuri na akabaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kuhusu Mbeya Kwanza kwa kweli siwezi kuizungumzia kwa sababu iko mkoani Ruvuma. Japokuwa inatumia neno Mbeya Kwanza, lakini iko mkoani Ruvuma. Nashindwa kuizungumzia kwa sababu mipango ya kule siwezi kuifahamu. Wamejipangaje, timu wameiandaaje, kwa sababu wako mkoani Ruvuma kule sasa hivi wao wako wanasapotiana na Wanalizombe wapo huko. Kwa hiyo mimi nazungumzia zaidi timu tatu sasa hivi: Ihefu, Mbeya City na Tanzania Prison. Kwanza msimu ujao, ndio maana tuna ligi ambayo tumeiandaa ya Mbeya Super Cup ambayo huwa tunashirikisha timu zote, halmashauri zote za mkoa huu, tunaibua vipaji, na ndio maana walipatikana kina Crispin Ngushi kama uliwaona, kina Azizi Andambwile, kina nani, wachezaji wengi walitokana na hizi ligi zetu za ndani. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tutakuwa na ligi hii mwezi wa 7 ambayo tutashirikisha mpaka nchi ya Malawi, tutashirikisha na Zambia na ikiwezekana mpaka Kongo, ili tuweze kupata wachezaji wengi ambao watachezea timu zetu za Mbeya ambazo ni Ihefu, Tanzania Prisons pamoja na Mbeya City. Kwa hiyo tunakabiliana na changamoto kama hiyo ya kuandaa mashindano, lakini tunaamini tutafanikiwa na wachezaji watapatikana. Na hata Mbeya Kwanza naye tutamwalika akitokea Ruvuma aje ashiriki haya mashindano ili aweze kupata wachezaji wazuri ambao wataweza kushiriki kwenye ligi, ambao kama atasalia ligi kuu basi itakuwa ni heri, wataweza kufanya vizuri zaidi kwa mbele. Lakini naamini kwa mwakani timu za Mbeya zitakuwa bado za moto sana, kwa sababu safari hii pia tumefanya vizuri japokuwa kumekuwa na changamoto. Kwa mfano ukiangalia timu ya Prison yenyewe ilikuwa Rukwa, tumeirudisha hapa mzunguko wa pili. Sasa unahangaika wakati ameshafungwa mechi zaidi ya 9. Sasa mechi zaidi ya 9 amefungwa, anarudi Mbeya. Yaani sasa mtu kapigwa yuko nyanga nyanga, sasa anarudi unampa, unamtibu yani. Na unahangaika kuna kovu unatibu na yuko na kovu unatibu, lakini mpaka alipofika tunamshukuru Mungu kwa kweli Tanzania Prison. Lakini Mbeya City alianzia hapa, mwanzo alifanya vizuri sana. Hapa katikati akafanya vibaya. Lakini ndo mpira. Ukiangalia ndo mpira, kwa sababu ukiangalia hata nani, hata timu zingine ukiangalia zilikuwa zinafanya vizuri sana mwanzo, mwishoni zikafanya vibaya. Geita Gold alikuwa anafanya vibaya mwanzo, lakini mara ya pili akawa anafanya vizuri mpaka sasa yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo ndio mpira wa Tanzania ulivyo. Unaweza kaanza vizuri ukamaliza vibaya, au kaanza vibaya ukamaliza vizuri. Kwa hiyo ni swala tu la kimpira, kwa sababu ukiujua mpira haukusumbui, isipokuwa ni kubaki pale kwenye eneo ambalo huwezi kushuka daraja. Ngushi ana challenge. Challenge yake Ngushi ni kwamba anatamani kuonyesha mpira wake ambao alionao na uwezo wa kucheza mpira nao.
lakini aongeze umakini uwanjani, kwa sababu pale anapopata hata zile nafasi za kipindi cha pili au anavyoingia kama reserve, amekuwa mzuri, lakini amekuwa akicheza anatakiwa aongeze umakini, kwa sababu akiongeza umakini ni mchezaji mzuri sana Crispin Ngushi. Akiongeza umakini kidogo uwanjani na utulivu wa akili atakuja kuwa mchezaji mzuri sana. Sasa kitu kikubwa ni kwamba kuisaidia timu. Timu kama Yanga wao wanachohitaji kwamba mchezaji awe na mchango kwenye club, kwamba akienda wamuone kwamba amefanya vitu. Sasa Ngushi hajapata ile nafasi nzuri kabisa ya kuonyesha kipaji chake. Mimi ningeshauri tu ni kwamba azidishe mazoezi, lakini pia azidishe umakini uwanjani. Akizidisha mazoezi, akizidisha umakini, mazoezi anafanya, nafahamu mazoezi anafanya sana Ngushi. Ngushi kwenye mazoezi uko vizuri sana na mwili wake uko fiti, yani uwanjani, na nguvu sasa zimeongezeka. Lakini ishu kubwa aongeze umakini uwanjani na namna ya kuzitumia nafasi ambazo anazopewa. Hilo ni swala ambalo pekee anatakiwa awe nalo. Yeah. Mimi wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ambao wananivutia, kwanza mchezaji ambaye ukiangalia kutokea kwenye timu yetu ya Mbeya City, namwona Azizi akiongeza spidi Andambwile atakuja kuwa kiungo mzuri sana wa katikati. Sasa anatakiwa aongeze umakini, kwa maana ya kwamba akiongeza umakini anaweza kuwa ni mchezaji mzuri sana kwa upande wa Mbeya City. Kwa upande wa Tanzania Prisons, Jumanne El Fazil yuko vizuri sana na ni mchezaji ambaye naye akiongeza umakini anaweza kuwa mfungaji mzuri sana wa magoli, lakini shida iliyopo ni kwamba namna uunganiko wa pale mbele ili aweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa wachezaji wanahitaji combination. Ukiona combination mbaya, hata kama ukiwa mchezaji mzuri huwezi kuonekana vizuri. Kwa hiyo combination ni nzuri sana kwa maeneo ya pale mbele. Kwa hiyo ukienda mchezaji ambaye ananivutia sana akiwa uwanjani, naona kabisa ni kwamba anacheza vizuri sana. Kwa mfano Sure Boy. Sure Boy ni mchezaji ambaye yeye yupo kikazi zaidi. Yuko kazi kazi. Yaani kazi kazi. Unajua kazi kazi eh? Yaani yuko kazi kazi. Lakini ukienda kwenye washambuliaji, yani huwezi kumwacha Mayele pamoja na Feitoto. Wale wachezaji ni kwamba wakati wote wanabadilisha scoreboard. Yani ukicheza nao dakika chache wanabadilisha scoreboard. Mimi nawaona wachezaji hawa wanaweza kufika mbali sana. Na Feitoto ana vitu vidogo anatakiwa viongeze, anaweza kwenda nje ya nchi akafanya vizuri zaidi. Na vitu vya kuongeza ni kwamba anatakiwa ajiweke sasa ni mtu mzima. Mtu mzima ambaye anaweza kwenda kucheza nchi yoyote. Sasa ukishajitoa ndani ya boksi ukajiweka nje, unaweza kuwa mchezaji mzuri sana. Na mtu kama Fei ni mchezaji ambaye ana stamina za miguu. Kwa hiyo wachezaji kama hawa ni wachezaji wa kuwaendeleza ndani ya nchi yetu ili waje kuwa na mchango mkubwa kwenye taifa. Na ndio maana ukuta kwamba wakienda kwenye klabu za taifa kule kucheza na nje ya nchi, yani kuna kitu fulani kinapungua. Kwa hiyo wajitengeneze kwa ajili ya kulitumikia taifa, na wanaweza kuwa wazuri sana. Mtu kama Mayele, yeye akili yake ikiingia uwanjani ni kutaka kufunga tu. Kwa hiyo lazima tuwatengeneze wachezaji wetu kwamba kwa tune kwamba watakiwa kiingia uwanjani ni kufunga tu, sio kitu kingine. Sasa wenzetu kama Mayele akiingia anawaza yeye kufunga. Lakini pia mchezaji mwingine ninayemuona kwamba akiandaliwa vizuri baadaye atakuja kuwa mzuri sana kama Papi Sakho, Osman Sakho, kwa sababu yule mchezaji amekosa watu wa kumsupport ili aweze kufanya vizuri pale mbele kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mimi naamini baada ya muda kwamba akipata viungo wazuri pale Msimbazi, maana yake ni kwamba anaweza akawa mchezaji ambaye akafanya mageuzi makubwa sana ndani ya timu yao, na anaweza akafanana na yule Luis Miquissone ambao walimuuza huko nchi zingine. Kwa hiyo lakini Sakho ni kijana mdogo na anahitaji kujengwa kisaikolojia ili aweze kuwa mzuri zaidi kwa baadaye na apate watu wa kusaidiana nao kule mbele. Yeah. Mimi labda niseme tu kwamba unapozungumzia ulinzi unaanza kwa goalkeeper. Goalkeeper ambaye kwa sasa hivi yani nampa nafasi kubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania ni goalkeeper moja kabisa ni goalkeeper Diarra. Diarra ni goalkeeper ambaye kwanza anaijua kazi yake na ni goalkeeper mzuri, na ndio maana ana clean sheet nyingi kuliko wengine wote. Lakini goalkeeper mwingine ambaye akichezeshwa sana kwa upande wa Simba ni Beno.
Beno Kakolanya ni mchezaji ambaye anajituma. Kwa hiyo na hata akipigwa za mbali ana uwezo wa kuziokoa. Lakini wako magolikipa wakipigwa za mbali huwa wanakufa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ukimwangalia golikipa Beno akichezeshwa zaidi ni golikipa mzuri sana, na akikaa golini unakuwa na uhakika naye. Lakini huwezi kumfikia Diarra, golikipa wa Yanga ambaye kwa kweli mimi niseme tu yule golikipa Yanga wanatakiwa wamshikilie vyovyote vile itakavyokuwa. Yaani wamshikilie, yani asitoke, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaijua kazi yake na ni tegemezi kubwa sana. Na kupata magolikipa ni kazi sana kwenye nchi yetu. Na mchezaji na golikipa mwingine wa tatu Msheli. Msheli naye ni mzuri kwa maana kwamba akitokea Mtibwa ni mzuri, wametoka kule na Dickson Job. Lakini pia wako magolikipa wengine mimi nawazungumzia hao ambao nimewaona kwa mara nyingi kwenye klabu zao, na wengine wapo. Ukienda golikipa kidogo huyu wa juzi juzi wa Azam anajituma sana, lakini hawa watatu ningesema kwamba ni magolikipa ambao mimi naona kwamba wako sawa sana uwanjani, wako wana umakini mkubwa, na hata kufungwa kwake ni shughuli, ufanye kazi kuwafunga. Kwa hiyo labda tu niseme namba moja nampa Diarra. Kwa hiyo vyovyote vile ni kwamba ni mchezaji ambaye golikipa mzuri, lakini namba mbili nampa Msheli, namba tatu nampa Beno Kakolanya. Lakini niseme tu kwamba jambo lingine ningependa sana nizungumzie kuhusiana na mabeki. Mabeki wazuri kabisa ni kwamba kwa kweli nikifuatilia katika michezo inavyokwenda, hata wanavyocheza timu ya taifa na timu zingine, Dickson Job ni beki mzuri sana. Hana kimo kirefu, lakini uwezo wake wa defense ni mkubwa mno, zaidi ya mtu mrefu mwenye futi hata 5 kwenda juu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Dickson Job ni beki mzuri, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki mzuri, lakini pia beki mwingine mzuri ni Yannick Bangala, mzee wa kazi chafu. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba wachezaji ambao wako vizuri sana wao kwenye upande wa Yanga, lakini ukienda kwa upande wa Simba unakutana na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kwa kweli mimi nampa alama kubwa kwa sababu yeye kwanza ana uwezo wa kupandisha timu, ana uwezo wa kurudi na anaweza kwenda kushambulia na anaweza akafunga magoli. Anaweza kageuka kama forward, anaweza kageuka kama beki, anaweza kageuka kama kiungo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko multipurpose. Kwa hiyo wachezaji kama hawa pamoja na Henock Inonga Baka ni wachezaji ambao huwa wanajituma sana uwanjani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hawa wachezaji Henock Inonga, Shomari Kapombe, Dickson Job, Yannick Bangala, ukienda huko unakutana na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Kibwana Shomari ni beki ambaye anaibukia. Akiongeza juhudi atakuja kuwa beki mzuri sana na atakuja kufanya vizuri zaidi. Mimi niseme tu kwamba kama hujalipia kingamuzi, nenda kalipia kingamuzi chako kama utakuwa uko nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini kama uko ndani ya mkoa wa Mbeya usikae nyumbani, nenda kawaone wachezaji live wakipiga mpira kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Lakini pia niseme tu kwamba mimi na wasii wananchi wote wa Tanzania pamoja na wana Mbeya kuangalia mtanange huu, hutatoka bure, utafurahi zaidi kuliko jana. Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.